KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Ni Elari aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni ule mtangazaji na jadi utangazaji wenu watangaza matangazo ambayo ni fake, na leo niko na moja kati ya vijana ambao ni vijana ambao wana hustle, wanapambana, lakini kikubwa kwenu wanakuja kutafuta ni support ya kuwashika mkono katika uimbaji wao. Pia nitakuja kuwatambulisha muwaone vijana na Mungu akibariki na mkijisikia kutokana na kwamba huruma yenu inaweza ikawafanya madogo na wenyewe ama kaka zetu, dada zetu wakafika mbali kutokana na kile ambacho tunakuja kuomba kama support kwa upande wenu, ambako nitakuja kuwa introduce kwenu. Na leo tunakuwa na kama kitu kikubwa sana kama surprise kwa upande wenu kwamba kuna watu ambao mtakuja kuwaona wanataka support yenu na vitu kama hivyo. Wamefanya vitu vingi lakini havijawahi kuonekana kwa macho kama hivi mnavyotuona leo, lakini wanataka hizo support za hivyo kwamba washike mkono wafike huku na kule. Nafikiri wengi mnaotutazama hapa kupitia Kasaco TV mtakuwa na nafasi ya kuwasikiliza vijana ili mje muone nini mnaweza mkawafanyia ili wakatimiza ndoto zao, vitu kama hivyo. Niseme karibuni vijana, ambako tunataka leo tuseme lolote kutokana na kile ambacho mlikifanya na juhudi zenu kutaka watu wawasapoti, na nitaanza kwa kuwauliza tu majina na vitu kama hivyo ambako watu wakifahamu kwanza kwa majina, alafu watakuja kufahamu nini ambacho tunaendelea kukifanya hapa. Nianze hapa, unajitambulisha alafu unasema tunafanyieje. Baadaye mwingine anajitambulisha alafu nitakuja niwaulize kwa ujumla nini ambacho watu ambao wanatutizama wanataka kuwafanyia. Karibuni.
Mimi kwa jina naitwa ZG.
Ndio.
Yeah. Mimi ni mwimbaji wa gospel kama jinsi ulivyotambulisha hapo.
Yes. Okay.
Ya mimi kwa majina naitwa Hamsini.
Yes.
Ya mimi ni mwimbaji wa gospel. Si wote mnavyotuona hapa ni kundi ya ni kundi moja hapa.
Yes.
Kwa majina naitwa Medeo.
Ndio.
Mimi nafanya gospel.
Vizuri sana na niseme tu asante na karibu tena kwenye familia ya Kasaco TV ambako tunakuwa hatuna ubaguzi. Endapo mtu atakuja kutuomba kidogo support tunamsaidia. Kikubwa niseme kwa ujumla sasa malengo ya nyie kuomba support ni yapi?
Sisi tunaomba support kwa ajili ya uimbaji.
Ndio.
Ya uimbaji wa gospel tunaomba support. Tunaomba mtu support kabisa.
Kwa ujumla ni miaka mingapi mmekuwa kwenye kundi moja labda, au ni miezi mingapi mmekuwa kwenye kundi moja mnafanya kwa pamoja?
Ni miaka 2.
Kwa mtu ambaye anatutizama hapa anaweza kataka kujua kwenye hii miaka 2 labda mmefanya vitu gani ambavyo kwa ujumla labda kwenye hii miaka 2 mmevikamilisha mpaka muda huu, labda vya kujivunia kutokana na kundi lenu.
Ya tumefanya audio
Yes.
lakini bado haijatoka video.
Aha.
Maki tuna zingine ngoma tu tunapigia zoezi, lakini hela sasa ndo zinasua kabisa.
Ndio. Mtu anayetutizama leo hapa anaweza kataka kujua kundi lenu labda jina, mnaitwaje na vitu kama hivyo.
Linaitwa Advice Gospel.
Kwamba Advice Gospel ni kwa ajili ya kutushauri pia kama Kiingereza kinavyosema. Na tuchukulie sasa kwa ujumla kwenye mashauri yenu, mmesema kuna audio zingine ambazo labda mmeandika tu hazijapata kufanyika. Ni kama jumla ngapi hivi ambazo ziko ndani?
Ni kama audio 5 hivi.
Audio 5 ambazo bado mnazifanyia mazoezi lakini hamjapata nafasi ya kuingia studio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na wanaotutizama labda hapa wanaweza wakataka kujua nyie mkisaidiwa sasa ni kipi ambacho mtazingatia kama wana gospel?
Sisi tutazingatia ushauri.
Yes.
Ushauri kabisa.
Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu tumesema kidogo mambo mengi mengi, lakini mtu ambaye anatutizama anaweza kataka kusikia labda mnaimbaje, nini sauti zenu na vitu kama hivyo. Na kama mna wimbo mmoja ambao mmeufanyia mazoezi, ingekuwa ni vizuri mtazamaji wa Kasaco TV akatutizama kidogo kwa kuimba, endapo tutamfurahisha pia anaweza akatupa hiyo support. Kwa hiyo tunaomba kidogo ya verse ambazo zitopita dakika 2, ili mradi mtu atusikilize, tuendelee na mengine.
Mambo ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa, mambo nikiwa na Yesu. Mambo ni sawa sawa, mambo ni sawa sawa, mambo nikiwa na Yesu.
Hapo zamani maisha yangu yalikuwa gizani, Sikujua namtumikia shetani walai, sikujitambua. Leo kama utani ukombozi na upata jamani, na naitwa mtumishi kanisani, nimeokolewa
Maandiko yananihimiza, naweza yote kwake anitiaye nguvu. Ndio maana naishi bila stress, najua kwake ninaweza, sina wasi. Maisha yangu miujiza, siyo baridi wala siyo vuguvugu. Ndio maana naishi bila stress, najua kwake ninaweza, sina wasi. Kwa neema na upendo wake amenifanya mimi ni mwana wake, ya kale kanivoka nipa upya wake.
Ni wa sasa si wa zama, usilete mambo kala yana maana. Sasa niko ndani ya Yesu ni mnara we. Mnara we, ujana wangu una maana, sigopa mena mishisha vina maana, nimezama ndani ya Yesu nina amani we. Nina amani we.
Okay, vizuri sana. Asante kwa wewe ambaye umetizama vijana wanafanya vitu vikubwa sana kupitia uimbaji na kumsifu Mungu kwenye gospel, na wamekusikilizisha kidogo ya wimbo wao ambao wameufanyia mazoezi, na nafikiri sauti yao umeisikiliza na una chochote cha kusema kutokana na hichi, lakini kikubwa ni sapoti yako kuwafikisha hawa vijana wetu kufika kule ambako ni malengo ya kila mwimbaji. Turudi kwenu, labda mtu anaweza kusema kwamba malengo ya nyie kuanza kuimba ni yapi, labda ili ule ambaye anatutizama ajue kwamba hawa wana malengo ya kumwimbia Mungu au malengo ya kufanya hichi kupitia gospel.
Malengo yetu bro, sio tunataka kuokoa watu
kupitia nyimbo.
Yes. Okay, vizuri sana. Endapo labda kwenye haya mazoezi yenu yote ambayo mshafanya, labda kuna yeyote mnayemjua, labda mlimuimbia ama mliwahi kuimba sehemu mkasikia ama watu wakasema kwamba wameokoka kutokana na uimbaji wenu?
Yeah, tumeshaimba kabisa sana.
Mmeshaimba sana, uhakika wa watu kwamba wameokoka upo.
Yeah.
Kipi ambacho mlikuwa na cha kuwaambia sasa wale ambao wanatutizama kutokana na hichi ambacho tumewaleta mbele zao kule kwa kuwasikiliza labda?
Sisi tunahitaji support tu.
Yes.
Yeah, ndio tunahitaji support, tuendeleze kazi ya Bwana, kazi ya Mungu.
Okay. Kwenye kuendeleza kazi ya Mungu wengi wameshafanya. Ni makundi gani ambayo kidogo mnayaelewa ya hapa nyumbani ambayo yanafanya kama vile mnavyotaka nyie kufanya?
Ma serious gospel music.
Yes.
WG
Okay.
na New of Gospel.
Okay. Ni vijana kama vijana ambavyo mnafanya nyie hapo. Hivi ni kipi ambacho watu wanatutizama hapa wakikuuliza ni kipi ambacho kinaweza kikawatenganisha na huu kumwimbia Mungu, nyie kama vijana mna lipi la kuambia?
hakuna, kwa sababu sisi tunamtumainia Mungu atatupa kila kitu.
Yes. Yes. Okay, tofauti gani ambao mnafikiri mtakuja nao tofauti na wale ambao tumewazoea labda, maana nyie ni vijana bado mnakuja, ni kipi ambacho mtafanya ili kufanya watu wawaangalie ama waelewe mnachokifanya?
Surprise ya kwanza tutaenda tukaandalia hata nyimbo ya vijana, kwa sababu vijana wengi wameharibika, kuwa na pombe, kuvuta mishisha.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana pale niliimba ujana wangu na maana, sio pombe na mishisha vina maana.
Yes.
Yeah.
Okay, vizuri sana na nafikiri mmezingatia sana upande wa kushauri vijana, sivyo? Okay, yeyote ambaye kidogo ana vesi yoyote ya Biblia ambayo inatupa moyo labda kutokana na hichi ambacho tunakifanya kama wana gospel.
Wafilipi 4:13 inasema naweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu.
Okay, vizuri sana. Nafikiri vijana ambao wanatutizama kupitia KASACO TV, mnawasikia vijana ambao wanataka nguvu kwa yeye anayowatia nguvu kila siku, ambaye naamini wale ambao tunaenda kanisani tunajua ni Yesu ambaye kidogo walikuwa wanamhadisia hapa kwamba anawatia nguvu wale wote ambao wanamtumainia na vitu kama hivyo. Tumemaliza nafikiri kwa yeyote ambaye ana lolote la kutuambia ili tufunge kipindi chetu.
Na tunaomba support, nataka yeye tupe support aweze kutufungulia channel na sisi tuweze kutangaza injili kwa YouTube, watu ambao wanaingia waweze kuipata hii injili yetu kupitia wimbo.
Asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa nao wana Advice Gospel Music ambao wanaomba support yako. Cha kufanya ni kwamba unatakiwa wa support pia na waendelee kumwimbia Mungu kupitia gospel kama vile ilivyo ada na watu wote wanavyovifanya. Niseme asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na asante kwa wewe ambaye uta comment kipindi chetu kwa kutaka kuwapa support vijana wetu. Niseme tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.